Oh, asante sana Mr. Speaker. Kwa majina mimi ndio NYWELE SOS, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. MCA to be 2027 Orera Ward. Mimi naomba national government wenye huwa na wasupport munipe tu Prado moja, hiyo Sunday inakuja. Niko pale na Malungu hapo kwa shule. Naenda kugawa mchele hapo. Kwa hivyo mnisaidie. Mr. Speaker, nimekuja hapa nasikia mtu ananitaja taja hapa anaitwa Yesu Loya. Speaker, mimi nataka kuambia Yesu Loya awaje kukasirikia Ruto. Meno yake haikutoka wakati wa Ruto, ilitoka wakati wa Uhuru Kenyatta. Speaker, nataka tuelewane hapo vizuri kabisa. Hapo nataka tuelewane vizuri ya kwamba wakati Ruto ameingia amepata kama Yesu Loya tayari hana meno. Inamaanisha ni Uhuru Kenyatta alitoboa meno yake. Huyo mwenye ana support. Mr. Speaker, nimekuja hapa haraka haraka, nataka kurespond vitu zingine. Umejua hii bunge ya Jacaranda watu wanaangalia mpaka diaspora. Na inafaa tuongee kama wenye wameenda shule. Rigathi Gachagua kwa hii mambo ya kesi yake. Rigathi Gachagua hana kesi. Next year atawachelewa. Kwa sababu hata jana angewin hiyo kesi. Lakini umejua ni kwa nini bado tulisema hiyo kesi yake bado asiwin? Sisi ndio tulisema. Kwa sababu sasa angewin inamaanisha kuanzia leo angekuwa deputy president, Kithure Kindiki angetolewa. Unasikia? Kwa wale wenye hawanielewi. So tulisema wewe bado kaa tu nje. Sisi tunataka tu Rigathi Gachagua ndiye ashindane na Ruto, ndio tupate mtu wa kuiba kura yake. Matiang'i hana kura ya kuiba, utaiba miwa, utaiba avocado. Tunataka tu huyu Rigathi Gachagua ndiye anasemanga mtoto ya Maumau. Tunataka kuona mtoto ya Maumau akiibiwa kura yake anakasirikanga aje. Huyo ndio tunataka. Kwa hivyo watu wa one term, kingpin wenu, kiongozi wenu Rigathi Gachagua, Mbuta Lukazo. Huyo ndio tunaenda kukutana naye kwa debe. Mr. Speaker, naenda haraka haraka kwa hii mambo ya Siaya. Orengo ametujengea mochari, Speaker. Na ndio kwa maana nawaambianga mimi sitakangi lawyer akuwe mkubwa yangu. Mtu yeyote anaitwa lawyer wanakuanga tu hivi. Hata Kalonzo ni lawyer. Kalonzo pia alipata nafasi akajenga jela. Wabukusu ndio wamejaa kwa hiyo jela. Unasikia Speaker? Sasa saa hii mimi nawaambia ukiangalia Speaker, ukiangalia kwa one term.
Tumekataa hiyo language.
Order na ni oya man, ukiongea nilikuwa nimenyamaza.
Hiyo language tumekataa Bukusu.
Nimenyamaza. Speaker ndio huyu.
Kabila za watu.
Speaker ndio huyu.
Hapana.
Ako sawa.
Speaker ndio huyu.
Hatutakubali amani.
Sasa huyu Mbeumo anakuanga aje?
Acha umetaja
Speaker ni protect.
Huyu jamaa sasa Ken ako sawa.
nani? Wapi?
Hajatusi mtu.
Speaker ni protect wa Mbeumo.
Wewe acha spika.
Hajatusi mtu.
Mambo ya ukabila ndio hatutaki.
Hajatusi mtu jameni.
Hutaki mimi ni Mjaluo.
Hatutaki.
Hata Yesu aliulizwa akasema yeye ni Myahudi.
Hatutaki mambo ya
Bwana dhi mbele.
Huyo jamaa ng'ano
Ujaluo ya
Bwana ukukwere ngani bwana.
koyanyo ng'ato. Ng'ano koyanyo Endelea, ng'ato. Huyo jamaa hajatusi.
Speaker, hizi ndio mambo ulikataa. Mr.
tumekataa mambo ya ukabila.
Speaker, tumesema hivi. Mimi sitaki lawyer akuwe mkubwa yangu. Kalonzo ni lawyer, amejenga jela huko. Orengo ni lawyer, amejenga mochari. Sasa kitu Ruto nataka wanunulie ni ndege. Mtu akikufa kwa ile jela anasafirishwa anapelekwa Siaya kwa mochari ya Orengo, kwa sababu tushajua Orengo kuna nia mbaya na watu wa Siaya, anatuua. Hao wenye wamejaa hao watu ni wa Siaya, watu wametoroka. Orengo anataka kutumaliza, tumetoroka sasa tuko hapa. Orengo sasa Siaya tumekuachia maboma zetu. Juu umejenga mochari na hakuna dawa kwa hospitali. Tumetoroka sisi wote. Ndio hao watu wa Siaya.
Hawa ni Wabukusu.
Hao ni watu wa Siaya, hakuna Bukusu hapa. Hao ni watu wa Siaya. Kwa hivyo Mr. Speaker, lazima tukue very keen wakati tunaongea. Hakuna lawyer mtu yoyote mwenye anafanyaga kazi. Na ukiangalia one term, hao watu wote ni malawyer. Ukiangalia Orengo ni lawyer. Ukiangalia Sifuna lawyer. Kalonzo Musyoka lawyer. Ukiangalia Babu Owino juzi amesema kizungu zingine kwa court space. Kizungu yenye hata sija alisema aje?
Pige haki.
Hiyo hata siwezi sema. Speaker, kizungu juzi imesema. Mr. Speaker, nikimalizia na mada ya mwisho.
Jagem ni go babu.
Mimi nataka kusema hivi.
Awuori.
Nataka kusema hivi Speaker. Nataka kusema hivi. Saa hii mnalalamika ati Ruto ana campaign wiki moja ana campaign mara tano. Kalonzo naye akiamuka ana campaign kwa lugha ya Kikamba. Matiang'i naye akiamuka kwenda campaign, Matiang'i hawezi enda mahali hakuna miwa. Hata kuja hapa Jacaranda lazima miwa ipandwe hapo. Mahali miwa hakuna, Matiang'i yuko safe, na mahali miti ya avocado iko. Kwa hivyo mimi nasema hivi straight. Hao watu si watu wa kushinda Ruto. Ruto atashinda na kura mingi sana, lakini tunataka Rigathi Gachagua atasimame kwa sababu yeye ndiye ako na kura ya kuibiwa. Asante sana Mr. Speaker.